Tanasha Donna ametangaza kwamba Jumamosi ya leo usiku atakuwa akienda live na nadhani ni kupitia akaunti yake ya Instagram. So anataka kusema nini bado haijafahamika, lakini ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram na hii ni kupitia Insta story. Kwanza ameweka post ya kwanza akasema kwamba I'll be going live tonight, kwa maana ya kwamba nitakuwa naenda live usiku.
Yes.
Lakini akaweka post nyingine ya pili na ameandika kwamba let them think you are losing, kwa maana ya kwamba waache wafikiri kwamba unapoteza. And then akaweka emoji fulani ya kucheka. So ni kama anawacheka tu wale wote ambao wanafikiri pengine Tanasha anapoteza. Akaja akaongeza post ya tatu na hii ameandika I have a lot to say, make sure you tune in tonight, kwa maana ya kwamba nina mengi ya kusema, hakikisha kwamba unakaa tayari usiku. Unaona, na akaongeza posti nyingine zinaonyesha tokea na washikaji zake hapa. Sasa anasema kwamba ana mengi ya kuzungumza, haijajulikana bado anataka kuzungumza nini usiku wa leo Jumamosi.
Yeah. Leo hii unajua, kwa kawaida watu wengi wanatamani kusikiliza vitu vingi sana kwa Tanasha.
Yeah.
Na tunasemaga hapa Tanasha ni mtu ambaye anaonekana kama ana vitu moyoni, sio mtu wa kukaa navyo kimya na kufa navyo. Ni mtu ambaye anapenda kutapika muda wote. Anapenda kucheua yale ambayo yako katika nini? Katika moyo.
Moyo wake.
Kwa hiyo akihisi kwamba vile anavujiwa, labda kuna kitu kinamkereketa moyoni au kuna jambo angependa kuteta na mashabiki zake, basi amekuwa ni mwepesi wa kuzungumza. Kwa hiyo nadhani leo watu wengi watakuwa tayari kusubiria huo ujumbe ambao Tanasha au hayo maneno ambayo Tanasha angependa kushare na mashabiki zake ni yapi, kwa sababu mimi naamini pia kuna mengi na naamini pia hata watu wanatamani kusikia mengi sana kwa Tanasha.
Yeah.
Mengi yamefichwa pengine labda hatujui, na angependa kushare na mashabiki zake leo.
Sawa, sasa utakumbuka kipindi ambapo zile taarifa za yeye kuachana na Diamond zimeanza kuzagaa mtandaoni, zimekuwa kubwa, na maanisha alikuwa akiandika caption nyingi sana, quotes na nini, akiwa anaongea mambo mengine kimafumbo mafumbo, lakini wengi nadhani mnafahamu ile situation ama kile kipindi ambacho alikuwa anakipitia kwa kiasi kikubwa alikuwa anajaribu kuexpress hizo feelings zake huku mitandaoni.
Yeah.
So leo nadhani pengine kwa mara ya kwanza kama anavyosema ana mengi ya kuongea, alafu kuna post nyingine anasema kwamba wale wanaofikiri kwamba anapoteza ni kama wanajidanganya hivi, au sio?
Yeah.
So nadhani kuna vingi sana ambavyo ataviongea. Hopefully vitakuwa vinahusu maisha yake binafsi, au sio? So hajasema ni muda gani atakuwa live Instagram, lakini amesema ni usiku, na nadhani mashabiki zake wana hamu kubwa kwa sababu nilikuwa naangalia mpaka kwenye page yake huko kawaida ameiposti, ameweka ile post ambayo imetoka Insta story, ameandika tu I'll be going live tonight.
Yeah, kabisa.
Na hapa kumekuwa kuna comments nyingi sana. Kwa mfano kuna huyu Pilot Piers ameandika fanya urudi Madale, ila ngoja nisikilize unaongea nini usiku. Mwingine ameandika kwamba muda gani mama, manake nina hamu kubwa ya kusikia ubuyu huo. Huyu mwingine anaitwa Blessing Winslet anasema kwamba I can't wait to see you pretty queen. Huyu mwingine ameandika kwamba haya mama, unataka kutuambia nini tena? Nina hamu kubwa sana ya kusikia hayo ambayo unasema unataka kuongea. Mwingine amemwandikia kwamba Tanasha, Tanasha nakuomba please rudi kwa Diamond.
Ah?
Mwingine anasema tafadhali Tanasha, kama unataka kuzungumza kuhusu Diamond basi nitatega sikio langu kwa kiasi kikubwa, nataka kusikia unataka kusema nini. Mwingine ameandika kwamba da, nini tena kimetokea jamani, au ndo mambo yetu yale tunaanza kurudishana nyuma?
Wacha we.
Haina shida, mimi nitakuwa live kushuhudia nini ambacho nakiongea. Huyu mwingine akasema kwamba Tanasha, nina hamu kubwa sana kukusikia na kukuona, nimekumiss kweli kweli.
No.
Huyu mwingine ameandika kwamba do, tangia umekimbilia Kenya umekaa kimya, haya ngoja tusikie unataka kusema nini tena. Mwingine ameandika kwamba mama, unatufanya tukeshe na mabando yetu, ila usijali, sisi tuna mabando ya kutosha, na tena kwenye msimu huu wa karantini basi nimeweka zangu miguu nyumbani, nasubiri kukuona ukizungumza live.
Sasa ukifuatilia hayo maoni ya watu wengi utaona kabisa watu wanatamani Tanasha azungumze kuhusu Diamond.
Yeah.
Yaani, na pengine utagundua pia watu wengi wanafikiria Tanasha usiku akiongea leo, basi katika maneno yake asilimia kama 70 hivi umeona pengine atagusa mahusiano yake ambayo watu wengi wanatamani kusikia, either akizungumza Tanasha mwenyewe kuyazungumzia au Diamond mwenyewe kuyazungumzia.
Yeah.
Kwa hiyo naamini itakuwa ni usiku ambao watu wengi watakuwa macho, lakini pia nimeona kuna baadhi ya watu wanatamani kwamba Tanasha awe sawa na Chibu.
Kiangalia maoni ya watu hapo.
Baadhi ya comments, unajua ni kwamba Tanasha wengi walikuwa wanaombea pengine mahusiano yake yavunjike.
Yeah.
Anao hao haters ambao walikuwa wanamwombea mabaya, lakini wapo ambao walikuwa wanapenda mahusiano yake. So wamepita hapa kwenye comments, na ndio maana nimeamua kusoma hizi comments nzuri. Zipo zingine mbaya ambazo wameandika vitu vya ajabu ajabu, sitaweza kuzisoma hapa. Lakini nikurudishe nyuma, unakumbuka kuna ile siku Diamond alikuwa live usiku Instagram, akawa anaongea na mashabiki zake nini, na kuna moja ya shabiki akamuuliza Tanasha yuko wapi? Diamond akasema hayo ni mambo ya kifamilia, siwezi nikayazungumza na nini. So unaona kabisa Diamond amekuwa ni mtu ambaye pengine anasubiri muda rasmi wa kuweza kuyaongea haya masuala, kama ni kweli Tanasha atayazungumza usiku huu.
Yeah.
Lakini mashabiki nao wamekuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kusikia nini kilitokea. Je, kila mtu kasha move on na maisha yake ama ni tu amepeana break au vipi?
Ya, ni kweli kabisa, na mimi nadhani mimi mwenyewe nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao, lakini nadhani itakuwa ni wanasema, unajua kuna ile kauli kubwa ambayo watu wengi wana hamu ya kuisikiliza, lakini mimi nahisi pengine kwa upande wangu siamini sana kwa asilimia kubwa kama naweza akazungumzia mahusiano yake hivyo kindani, siamini sana, lakini pengine labda nini ambacho kimempeleka Kenya kukaa hivyo kwa wakati anafanya nini, nahisi atazungumzia sana katika kazi, umeona eh?
Yeah.
Na nahisi sana atabezi huko kwenye kazi, japo kama akitoa nafasi ya kuulizwa maswali ndio nadhani watu wanaweza kumuuliza maswali, lakini kama akiwa anazungumza tu yeye na watu, naona anaweza kugusia kidogo tu, umeona, mahusiano yake, japo wengi wanatamani kuona Tanasha akizungumzia mahusiano yake.
Oh yeah, umeongea hivyo nikakumbuka kwamba sasa hivi mastaa wengi duniani wanafanya hayo maswala kwamba wanaenda live Instagram, unashuhudia mastaa kwa mastaa wakiwa wanaongea. Unajua sasa hivi mtu akiwa anaenda live Instagram unaweza ka request pale kwamba uwe unaenda naye live. Kwa hiyo mnakuwa mnaongea huku mnaonana, alafu mashabiki wengine nao wanawaona au vipi? Nimeshuhudia Chris Brown na Tory Lanez, Justin Bieber na Tory Lanez mwenyewe pamoja na mastaa wengine wengi sana kina Michael Blackson na 50 Cent. So leo Tanasha atakuwa live, so hopefully kuna mashabiki wengine ambao vile vile watakuwa wanamuuliza maswali na atakuwa anayajibu. Na nadhani miongoni mwa maswali mengi ambayo leo yataulizwa ni swali hilo la mahusiano yake, na hicho nadhani ni kitu kikubwa ambacho wengi hawajakisikia kutoka kwake na watakuwa wanataka kusikia.
Yeah.
Na yeye mwenyewe umeona kabisa amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anataka ku empower wanawake ama kuwapa nguvu wanawake wajiamini kwamba wanaweza, wasiumizwe na mapenzi na nini.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Na alisema hata kwenye nyimbo zake ambazo anazitoa hivi karibuni, though kumekuwa kuna ukimya, haijulikani ni lini zitatoka, lakini alishasema kwamba kuna nyimbo zitatoka na kwenye hizo nyimbo atasema ukweli, atazungumza ukweli wa maisha yake. Hivyo ni vitu ambavyo aliviweka wazi kabisa. So nadhani ukiachilia hayo maswala, pengine live ya leo itakuwa ni kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi, majanga, ama ni kuzungumzia project zake mpya ama maisha yake binafsi.
Yeah.
Nobody knows.
Na kama ingekuwa ni kazi sana, mi naona kazi zipo radio, unajua eh?
Yeah.
Zipo television, umeona ni sehemu sahihi ya kuzungumzia kuhusu masuala ya kazi, lakini naona pengine kutumia mtandao wa Instagram kuongea na mashabiki ni mambo binafsi nahisi kwa sana, kama unavyosema kuzungumza na wanawake wenzake, lakini naona kabisa kama endapo ataulizwa swali kuhusu mahusiano yake atajibu direct.
Yeah.
Tanasha sio mtu wa kuficha ficha mambo. Ukimcheki ni aina ya mtu ambaye endapo labda kuna kitu hakipo sawa katika maisha yake au katika mahusiano yake, anaonekana ni mtu ambaye wa kuweka mambo wazi. Unasema pwiki pangani, unaelewa maana yake?
Kuiki pangani.
Maana ya pwiki pangani.
Papo kwa papo ama nini?
Yaani hiyo pwiki pangani nani afichi, yani ile mambo wazi, mambo hadharani.
Nipe nikupe.
Kwa hiyo kama mnaamini mashabiki wengi wana maswali hayo yatakuwepo. Kwa hiyo atakapouliza basi Tanasha atawapa pwiki pangani, alafu unashushia na uketo. Unafahamu uketo?
Nabidi ni Google mzee.
Unajua uketo, unachukua mahindi yale una zile punje za mahindi zile, alafu unataka katika sufuria unazipasha moto, unazikaanga bila mafuta yani.
Okay.
Kwa hiyo unashushia zile baada ya kupoa pwiki pangani na Tanasha.
Okay. Sawa, lakini kingine ambacho nimpongeze Tanasha, amekuwa ni mtu ambaye ameweza ku maintain pressure ya mashabiki mtandaoni. Though kuna muda anashindwa kuvumilia, anaandika yao mafumbo na nini, lakini unaona kabisa sio mtu ambaye wakwenda direct, kwa sababu amekuwa anakutana na haya maswali mengi sana kuhusiana na yeye na Diamond kwenye page yake ya Instagram, akiposti vitu vyake vingi, watu wamekuwa wakimuuliza na wengine wamefikia stage walikuwa wanamshambulia mwanzoni kabisa pale. Sasa hivi naona speed kidogo imepungua. Hata mapeji ya udaku makubwa makubwa kidogo hawazungumzi tena habari zao kiivo, na yeye mwenyewe unaona aliweza kuimaintain ile pressure na nini, na mambo yamekuwa fresh mpaka sasa hivi.
Yeah.
So let's wait and see nini ambacho atakiongea Tanasha usiku wa leo, kwa sababu mashabiki zake nadhani vile vile wana hamu kubwa sana ya kumsikia, na hajafanya interview yoyote Tangia masuala haya yametokea. Though kuna interview alifanya Kenya kipindi kile mwanzoni, zimetokea zile tetesi za kwamba Diamond amesusa uzinduzi wa EP yake Kenya.
Yeah.
Alifanya interview Kenya, lakini hakuingia deep sana kugusia gusia mambo hayo. Of course aliweka kimafumbo mafumbo. Sasa nadhani kuna vitu vingi ambavyo kama mwenyewe alivyosema anataka kuviongea usiku wa leo, ataweza kuviongea. Wewe una mtazamo gani kwa kiasi kikubwa unasubiri pengine kushuhudia live ya Tanasha Donna, ama ni kitu gani ambacho ungeweza kumuuliza Tanasha wakati yuko live usiku wa leo? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yes, usigeuze gazeti.
Sinchuzi huo unaambiwa.
Ni bilinganya.